Mwisho wa siku, wasiokomboa udongo kwenye eka moja atavuna gunia 80. Uliyekomboa udongo unavuna gunia 10. Huyo Mungu si fara tu huyo. Huyo Mungu si fara tu, pumbavu tu fulani. Ukimkuta mahali tandika huyo Mungu mzima mzima. Tandika huyo Mungu mzima mzima. Namshukuru Mungu, baada ya kukomboa udongo, nimenunua kiwanja, nimejenga kajumba. Kuna mtu kwa akili za kawaida anafanya biashara, anatunza pesa, anazipata, anajenga gorofa kwa akili ya kawaida. Wewe unakomboa udongo, unajenga kajumba kamechuchumaa, utafikiri kanakunya. Unanunua kigari kina matege kina haleluya. Mtume, baada ya kukomboa udongo nimenunua gari liko hapo nje. Who is gari? Jinga tu. Yani ni wajinga sisi, wajinga. The end of the day mtu anasema baba kule kanisani hata mapepo hayaanguki. Ya nini? Mapepo ni akili yako na shida zako wewe. Unataka kuona mapepo gani yaanguke? Wazungu kule mapepo yanaanguka. Nilikwambia wazungu mapepo na shetani ni mistakes, ni makosa yanayofanyika ya kibinadamu. Hayo ndo mapepo. Huyo ndo Subiani, huyo ndo Makata. Sisi tuko na hey, hey. Nimeona mwanamke mmoja ameweka mtoto hapa nyuma anashanda rais. Kama wengine wana fimbo kanisani wanamchapa Subiani. Sasa, Mungu. Mungu. She. Maria, Subiani, Makata, Maimuna ni akili yako. Na ndio maana vyote tutakavyokuja kushuhudia nimepata. Watu wanaotumia akili ya kawaida wanavyo mara 500 mara 5,000 ya utakavyopata. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, sio chanzo cha miujiza. Ni chanzo cha maarifa. Kwa kuwa mmeyakataa, watu hao wanaangamia kwa kukosa nini? Sio kwa kukosa upako. Hebu soma hilo andiko, soma hilo andiko. Watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Unahitaji maarifa tu kudrive maisha yako. Umevaa hapa hili kanisa tumevaa na kwenye mitandao mmevaa, mmependeza. Hapa sio kiroho, sio roho alishuka ametuvika hizi nguo, ametutakatisha hivi. Hapana, ni utaratibu wa kawaida. Jamani, tukiwa kanisani tuvae kwa sura hii, kwa utaratibu huu, tufanye kazi hivi. Tuko hapa, soma hilo andiko. Kumchapua watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Hosea 4:6. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini pia kwa kume akataa maarifa. Na mimi nakukataa.
Hosea sura ya 4 na ule mstari wa 6 anasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kadri walivyozidishwa, kwa kadri hiyo hiyo walinitenda dhambi, nami nitageuza utukufu wao kuwa aibu.
Sasa nataka ufahamu maarifa ni nini. Maarifa ni utaratibu wa kawaida unaoleta faida wa kawaida kabisa. Maarifa ni kitu kinachoonekana kwa vitu. Najua ni watu anyway, kwa sababu pia na mna vitu vingine, ila mimi binafsi mimi nataka ukiwa una hela usi unasingizia, yani ukiwa una uhitaji fulani na mapungufu fulani kwenye maisha yako, usisingizie imani imekubana. Imani sio hiyo.